Katika mkoa wetu wa Shinyanga tumepokea dozi 25,000 za chanjo ya Uviko 19 na tunatarajia kutoa chanjo katika vituo 18 katika mkoa wetu, kwa maana ya vituo vitatu kila halmashauri. Na vituo hivi vimechaguliwa kwa kuzingatia jiografia ya halmashauri husika, uwepo wa nafasi ya kutosha kuweza kuwahudumia wananchi wa kawaida pamoja na wananchi wanaohitaji kupata chanjo, lakini vile vile uwepo wa watumishi watakaoweza kutoa huduma ya chanjo bila kuathiri utoaji wa huduma zingine za afya katika vituo husika.
Kwa mpango unasisitiza uchanjaji kwa makundi yote nchini ni wa hiari au huru kwa kila mwananchi. Kwa kuwa chanjo zilizopokelewa kwa sasa hazitoshelezi mahitaji kwa walengwa wa makundi yote nchini, makundi mengine yatapata chanjo katika awamu inayofuata mara zitakapowasili ndani ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, uzinduzi wa chanjo hii katika mkoa wetu wa Shinyanga unatoa fursa kwa wananchi ambao wako tayari kuchanjwa na kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa pamoja na kupunguza hatari ya madhara makubwa endapo mtu atapata maambukizi. Ndugu wageni waalikwa, kwa mkoa wa Shinyanga tunaanza rasmi utoaji wa chanjo ya COVID-19 leo tarehe 4 mwezi wa 8 2021.
Na leo sisi tumekuja hapa, tumejumuika na mheshimiwa na timu yake, na sisi tumepata hiyo chanjo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii pia itakuwa hamasa kwa wenzetu wengine ambao hawajafikiria kupata hii chanjo. Hii chanjo imethibitishwa kuwa salama na wataalamu wa serikali, na ndio maana sisi tukaja hapa tukapata hii chanjo. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wote ambao watapata hii nafasi, hususan wale ambao wana umri zaidi ya miaka 50 na pia wana magonjwa mengine ambayo yanaweza yakafanya kwamba afya yao ikadhorota.
Wito wangu kwa Watanzania kuepuka wapotoshaji. Wako baadhi ya wanasiasa na baadhi ya watu wakiwemo viongozi hata wa dini wanapotosha umma kwa sababu swala hili ni la kitaalamu. Kwa hiyo na niombe vyombo vya dola kwamba kwenye swala hili kama kuna upotoshaji, ni watu wanaopotosha wananchi, ni vizuri hatua ziweze angalau kuchukuliwa. Tusiache tu watu wakapotosha wakateketeza watu halafu wahesabike kama wahalifu wengine.